Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Baada ya Young Africans kufungwa na Azam FC imekuwa stori kubwa, lakini swala limekuwa ni goli la pili la Feisal Salum Abdallah, ambapo wengi wanahoji na kusema ya kwamba Gibril Sillah wakati anapokea mali alikuwa kwenye eneo la kuotea. Jemedari Saidi anarudi tena anasema Frank Komba amedhihirisha umahiri wake. No offside, maamuzi sahihi kabisa. Ukimwangalia Nickson Kibabage utaona kweli Sillah alikuwa offside, lakini ukimwangalia mlinzi wa ndani central back Dickson Job utaona alikuwa sawasawa na Gibril Sillah. Hivyo mwamuzi msaidizi Frank Komba kuruhusu mchezo uendelee alikuwa sahihi sana. Hata ukimwangalia Komba mwenyewe alikuwa sawasawa na Dickson Job kuliko Nickson Kibabage, na hapo inatoa tafsiri ya kwamba Dickson Job alikuwa mlinzi wa pili wa mwisho, second last defender kwenye offside, ambayo ni sheria namba 11 inasema mchezaji wa timu inayoshambulia atahesabika kuwa yupo kwenye eneo la kuotea kama atakuwa mbele ya vitu viwili, mlinzi wa pili wa mwisho na second last defender, na mpira wenyewe and the ball itself. Kuwa kwenye eneo la offside position sio makosa au dhambi, ila ni iwapo kama mchezaji aliye kwenye eneo la kuotea atafaidika na kitendo hicho, ataingilia mchezo au atamuingilia mpinzani. Gibril Sillah alikuwa sawasawa na Dickson Job ambaye ni mlinzi wa pili wa mwisho. Lakini pia weka ushabiki kando, utaelewa kwamba maamuzi ya Frank Komba yalikuwa ni sahihi. Kule mbele mpira sio tu haukutoka, lakini hata mstari wa mwisho wa goli haukugusa. NB Advocate Frank John Komba showed his class again on this matter. We should praise him and not otherwise. Jemedari Saidi bin Kasmali Mtipa akiendelea kupigilia msumari kwamba goli la pili la Azam Football Club ambalo alifunga Feisal Salum Abdallah ikianzia move kwa Gibril Sillah lilikuwa ni goli sahihi, sio offside kama ambavyo wengi wamekuwa wakilichukulia kwamba Gibril Sillah alipokea mpira akiwa kwenye eneo la offside position.